Application za mikopo mitandaoni ni application za kuzikwepa sana, kwa sababu nyingi zimekaa kitapeli, na leo tutagusia swala hili la utapeli wa app za mikopo. Make sure umesubscribe. Kitu muhimu zaidi ni kugusa alama ya kengele. Kuna hili tangazo nakwambia, unalipa 800,000, unakopa 800,000, muda ni siku 120, alafu unarudisha riba 689. Huyu nakwambia wana riba kubwa, wanakupa siku chache. Mimi sijaona msaada, wanakandamiza tu, wanakupa 48,000, wanataka urudishe 80,000. Unaona kabisa kwenye tangazo na comment ya huyu mwamba ni tofauti, lakini kuna comment hii nyingine inakwambia excellent, this loan app was recommended to me by a friend who emphasized its smooth operation. Anaisifia tu na anasema ni application nzuri, ndani iko fresh, user experience iko fresh, yani anaisifia kifupi, lakini ni comment ya English ya Kiingereza. Tunajua watu wanaokopa humu ni wabongo, na hii comment imekaa ki uwezo wa kujibu kwa haraka wa programu hii ya mkopo ni wa kiwango cha juu kabisa. Nilipowasilisha ombi la mkopo katika hali ya dharura, so linaenda slow, timu yao ilichukua hatua mara moja na kukamilisha mchakato mzima ndani ya masaa machache nikiwa na amani kabisa.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana, hakuna.
Yes, ni fake reviews, ni reviews za kununua, pia ni fake promises, pia ni fake promotion, fake prom. Kwa sababu kuna hii comment kama anasema this loan app values rewarding and recognizing their loyal customers by offering larger loan amount, kwamba inakopesha kiwango kikubwa. Alafu mtu mwingine ana comment ile ile, yani ni kama watu wawili wamecomment mara moja. Tunajua hii inaashiria kuwa ni comment za kununua. Kwa hiyo mara nyingi reviews hizi zinakuwa ni fake. Hii ni application ya mfano nimeifanya, inaitwa Hai Pesa Mkopo Haraka Fast Loan. Comment za kweli ni kama hizi, anakuambia kama unataka install this app please don't. Hawa watu ni scammers, riba yao ni asilimia hiyo. Mkopo unaochukua unachukua 48,000 unalipa 80,000. Huyu ni mtu wa pili anakuambia unalipa 80,000. Hakunaga mkopo kama huu. Huyu anakuambia mwingine reviews nyingi zimelipiwa. Hizi nzuri ni za kulipia. Usitumie hii app, could be the worst. It's a bunch of thieves using public shaming. Wanadhalilisha na vitu kama hivyo. So, kitu kingine kinachotuashiria kuwa hizi issue ni za kitapeli ni kwamba apps tofauti alafu wamiliki wale wale. Kwa nini? Simaanishi zote zinamilikiwa na watu wale wale, lakini nyingi huwa zinakuwa zinamilikiwa watu wale wale. Yaani unakuta mtu mmoja anamiliki application tano. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi unakopa kwenye application hii, alafu unakuta kwenye application nyingine hupewi, kwa sababu wanakuona unavoama application na wao unakuta ni watu wale wale wana application tofauti. Kitu kinachokuja kutupa maswali ni kwa nini wanafanya haya yote? Tujiulize maswali. Kwa nini wanatangaza matangazo ya uongo? Matangazo ya uongo kwa sababu sometimes wanatumia majina ya watu maarufu, na utasikia sijui Mo Dewji anatoa mkopo, mara utasikia CRDB mkopo. Kwa nini wanatoa mikopo feki? Unasikia sijui Azam mkopo. Kwa nini pia wanatoa matangazo ya kusema kuwa mtu anakopa sijui 800,000, milioni 5, mara siku ni 120, sijui riba ni 600, wakati tunajua riba inakuwa ni mara mbili ya hela uliyokopa. Unakopa 48,000 unarudisha 80,000. Hakunaga mkopo kama huu, manake ni ukandamizaji. Lakini kuna watu wanakuwa wana shida ya muda mfupi, wanaona si mbaya, ambapo unaambiwa siku za kurudisha ni siku 7. Application nyingi ni siku 7, lakini unaanza kudaiwa ndani ya siku 5 au 4. Manake siku ya 4 ulivyokopa unaanza kuwashiwa moto na wahudumu ambao wameajiriwa kwa ajili ya kuwasha moto kwa watu waliokopa. Na hawaishii hapo, wanaanza kucheki ndugu zako. Hiyo tumeizungumzia sana, sitaki nianze kuirudia nionekane niko repetitive sana. Ila lengo la hii video ni kukuambia kuwa hizi ni application za mikopo. Ukiwa na shida ya mkopo, ni bora ucheki application ambazo tumezizungumzia kuwa ni nzuri kwenye video zilizopita. Unaweza ukaicheki, naweka link mwishoni. Lakini ni bora ukakopa mtu kama mzima, ndugu yako, rafiki yako, lakini hizi applications zitakufanya kitu kibaya. Kwa sababu moja, application hizi zinachukua taarifa zako, wanachokifanyia wanajua wao. Pia unaweza usipewe mkopo, wakachukua taarifa alafu wasikupe mkopo, manake taarifa zako wakazitumia, lakini mkopo wako hujapata. Tatu, wanaweza wakakupa mkopo ambao huhitaji, manake hizi application mara nyingi hauchagui mkopo unaotaka, kwa sababu ni application ambazo zimekaa kujifaidisha wao. Kwa hiyo zimekaa kujifaidisha zenyewe, wanakupa mkopo wanaotaka wao. Unaweza ukaingia una shida na 20,000, wao wakakupa mkopo wa 40,000 alafu ukaambiwa ulipe 90,000 na ukabaki una duaa. Au ukawa na shida ya 60,000 ukaingia ukapewa mkopo wa 15,000 na ukabaki unashangaa. Wanaamua wao wakupe shingapi na wanaamua wao utalipa shingapi. Hakuna swala la kuchagua.
Ukishaweka taarifa zako pale, haijalishi unataka shilingi ngapi, unapewa mkopo wanaotaka wao. Sasa hizi ni issue za kitapeli sana, kwa sababu ingekuwa si utapeli wasingetumia matangazo ya uongo. Hujawahi kutana na tangazo la Branch wanatangaza matangazo ya uongo. Hujawahi kutana kabisa na matangazo ya uongo kuhusu Branch. Na ndio maana nasema Branch ni application pekee ambayo iko fresh tofauti na hizi zingine ambazo zinamilikiwa na watu wale wale mara nyingi. Epuka hizi application, ni za utapeli. Video zingine tumezungumzia kuwa application hizi ni za uzalishaji na vitu kama hivyo, lakini pia kitu kingine ambacho tujawahi kuzungumzia kuwa ni za utapeli. Wanaweza wakachukua taarifa zako na wasikupe mkopo, na taarifa zako wakazitumia kwenye issue zao zingine kabisa. Inakuwa ni rahisi sana kutapeliwa ikiwa mtu ana taarifa zako kama hivyo. So usiziamini sana na usizitegemee, kwa sababu huwezi kupata mkopo unaweza kukusaidia kwenye hizi application. Zaidi zaidi utaishia kujuta, na ni application za utapeli. Sababu za kwamba wao ni matapeli ni nyingi kuliko sababu zinazofanya wao ni legit, kwa sababu mtu ata comment atasema hizi application ukitaka usione ubaya wake wewe walipe tu, lakini bado haishii hapo, kwa sababu utalipa ndani, wamesema ndani ya siku, wamesema mkopo unalipa ndani ya siku 7, manake siku ya 8 labda ndo inabidi uanze kudaiwa, lakini wao wanaanza kukudai siku ya 4, ambapo si ishara nzuri pia. Ndio utasema au ukikopa basi lipa chapu ili usiwe na ubaya wao. Lakini mkopo gani ushawahi sikia unalipa mara mbili ya pesa uliyokopa? Ambapo si mkopo, hiyo inakuwa ni yani mtu anakupa pesa kwa anachukua shida yako kama udhaifu. Ile shida yako ya kuwa na pesa kwa muda mfupi anaichukulia kama udhaifu na anataka akukandamize. Hiki si kitu kizuri na si ishara nzuri. Na kwa nini watengeneze application tofauti tofauti alafu watu wale wale? Huwezi ukakuta akaunti moja ya Play Store inamiliki application nyingi za mikopo. Wanakuwa wanatengeneza akaunti mpya kila siku. So be careful.